Baada ya kuzalishwa hapo, ukitoka
Kwa jina naitwa Laurian Adolf Mchao, ni mbunifu na mtafiti wa teknolojia mbalimbali kwa vitendo. Yaani huu ukibeba ni kemikali, unaona ute wa njano, hizi ni chemical.
mpaka unayaona yamekuja kufika hivi hapa.
Mafuta haya ndiyo yenye sifa ya kufanya tiba. Yanatoa chini, yanakuwa ni maji ambayo yanaweza kutoka kwenye mto. Hii flavor yake ni kubwa sana na ina harufu nzuri na inatumika sana. Kwa mfano kwenye dawa za mswaki unavyoona, kwenye hizi chocolate stick, huo ni umeme unatokana na hii mota ambayo umeleta mpaka hapa. Kwa hiyo hii kadi itakuwa inaingia hapa ndani, ikiingia ndani inakuja kuingia kwenye hizi volt, inaingia inajaza kwenye kitu tunaita power bank ambazo ziko ndani hapa. Hii inakimbia mpaka RPM tunasema 1500. Hapa sisi ni kwamba tunafanya usafishaji maji kwa njia za asili. Watu watashangaa sana ni kwa nini tunatumia teknolojia ya usafishaji maji. Tumekuwa tumejaribu kuangalia, serikali inaleta maji mengi sana kwa ajili ya matumizi au mahitaji ya watu, lakini maji haya yanakuwa yanatumika mara moja tu. Sasa tukaona ni kwa kiwango gani tunapoteza maji, na maji haya yanaweza kafika yakaweza kusaidia mabadiliko makubwa na kutambua kwamba maji taka sio swala la kuyatupa. Let's say kwa mfano, unaweza kukuta maji mengine yamechanganyika mafuta na vile vile yana aina mbalimbali za kemikali. Sasa kemikali hizi tutaanza kutambua kwamba je, tutazitoaje, utajuaje? Na kemikali hizi zitakazokuwa ndani, kuna wadudu ambao wanaweza wakawa wanaishi ndani ya maji hayo, aidha kwa kutokuonekana kwa macho au wakaonekana kwa njia ya kutumia vyombo ambavyo vinaweza vikayafafanua na maji yale tukayapata. Kwa hiyo tukianza utafiti wa hayo, usafishaji wa haya maji, lazima kwanza tufanye tafiti ni aina gani ya kemikali zilizopo, aina gani ya wadudu walioko ndani. Baada ya hapo ndio tutatengeneza hizo filter. Faida kubwa tuliyoyapata katika swala hili la usafi wa maji, kwanza tumeshaweza kubuni shamba la mjini au kitaalamu tunaita mobile farm, shamba la kutembea. Shamba hili ni kwamba tukishasafisha maji haya tunaweza tukatumia maji haya kwa kulimia na yakaleta mapinduzi makubwa au manufaa makubwa zaidi. Lakini faida ya pili ambayo tumeipata, tumeweza kuzalisha wadudu. Wadudu, nikisema wadudu watazamaji wanaweza kashangaa. Sisi tunahitaji wadudu mbalimbali. Lese kwa mfano, tunaweza tukatengeneza chakula bora cha kuku na samaki. Lese tunatengeneza wadudu ambao tunaita mafunza au kitaalamu tunaita maggot farm, pamoja na aina ya minyoo au tunaita ni worm farm. Na tuelewe tu kwamba kwa mfano maji kitaalamu tunasema ni mchanganyiko wa hewa mbili, hydrogen na oxygen. Lakini maji haya unapoyatoa ardhini ni kwamba tunasema yanakuwa na upungufu wa oxygen. Kwa hiyo lazima wakati unapokutoka kutengeneza hizi filter zako, lazima utengeneze mazingira ya kuhakikisha maji haya unayatibu, lakini unayaongezea mfumo wa oxygen. Kwa hiyo hapo ndio yatakuwa safi na salama baada ya taratibu hizo. Water recycling au usafishaji maji kwa njia za asili, tuna njia mbili za kusafisha maji haya. Njia ya kwanza ni kwamba tunayachukua maji haya kwa ajili ya kusafisha eza kwa ajili ya kilimo, na kilimo hicho kitategemea ni kwa ajili, kwa mfano usafishaji maji kwa ajili ya kilimo ni yale ambayo yanatumika lese kwenye mashamba madogo madogo. Labda nitoe mfano mmoja na watazamaji wanaonisikia. Ukiona mgomba ambao umeota nyuma ya choo cha kawaida cha Kiswahili, mgomba au mua, utaona ule mua una green nzuri au the good health, ukiona unautamani. Ni kwa nini maji yale yanayoingia pale tayari yanataka ambazo zina sifa ya kuleta matatizo, lakini kwa nini yako hivyo? Na lile ndio litufanya sisi chanzo cha kuweza kuangalia kwamba maji haya ni kwa nini yanafanya mua huu umeota nyuma ya hichi choo au papai hili limeota nyuma ya choo, na utaona ile papai unapolitumia ni safi na utalipenda sana. Kwa hiyo baada ya hapo ndo tukaanza sasa namna ya kufikiria namna ya kutengeneza hizi filter, na tulianzia hapo. Kwa hiyo mtumiaji au muhitaji ambaye anataka filter zetu kwa ajili ya kilimo au kwa ajili ya matumizi ya maji ya nyumbani kwake, lazima tupate sampuli ya maji, kwa sababu sisi tunatumia material za asili. Tuna material za michanga mbalimbali, material za miti mbalimbali. Hizi material hatuwezi kuingiza miti yote hivyo ilivyo, ni kwamba lazima tunachoma kwa ajili ya kupata kitu kinaitwa, tunachoma na kwa the same kama mkaa, kupata kitu kinaitwa carbonization au mkaa. Maana yake kuna aina fulani ya bakteria ambao wanaishi ndani ya maji na wao wana umeme, wanaanza 0.1 mpaka 0.7. Lakini katika machenga nani mimea hii ambayo ni ya mkaa tukiichoma kuna umeme pale mpaka kuanzia volt 1 mpaka volt 2.2, ambao umeme huu hauishi.
Kwa hiyo wadudu wengi ambao wana sifa ya kuishi ndani ya maji na wao wana umeme. Sasa wakija kukutana na hizi material ambazo tayari tumeshazitengeneza kufuatana na uchafukaji wa maji, basi wanakuja kuwa shorted mle ndani, wanafia pale, maji yetu yanakuwa safi na salama. Lakini maji haya yakishasafishwa, unaweza kaona ni meupe kabisa kama nilivyowaonyesha pale. Unaweza ukatamani yanye, lakini hatuyaruhusu maji haya yatumike, mtumiaji ayatumie. Bado sio safi na salama, lazima aingie sasa kwenye upande wa pili kwenda kuchemshwa kwa mionzi ya jua. Kwa mfano mimi sehemu ambayo naishi nina nyumba zaidi ya 13. Nyumba hizi zote zinaleta maji taka kwangu. Lakini sasa faida ulio nayo ni kwamba ukiweza kutumia kwenye filter hizi utatengeneza shamba ambalo la kutembea kama nilivyolieleza pale. Lakini faida nyingine, huna bili ya Dawasco. Cha pili, sisi kwenye maji taka haya katika hizi nyumba 13 nilizozitaja, sisi ni wazalishaji wazuri sana wa mbolea ya maji ya asili. Tunasema ni dry manure na liquid manure, yani mbolea ya maji na mbolea kavu. Hizi zote tunazalisha kutokana na uchafu ambao tulio nao. Sasa zimetuletea faida, mazao mengi tunayoyalima sisi hapa, watu wengi wameyaona ni mazuri kwa sababu tunalima kwa njia za asili au njia za organic. Hii ni container ya kukusanyia, unaona tunayachukua, tunayaleta, tukileta tunaingiza hapa. Sasa yakiingia hapa unaona yalivyokuwa, unaona ni machafu sana. Sasa yanakuja yanadondoka kutoka mfumo huu mpaka unayaona yamekuja kufika hivi hapa. Hii ni filter namba 1. Tukimaliza hapa tunakuja kuyahamisha, tunaingiza filter hii hapa. Unaona? Ukiingiza filter hii hapa utaona yanadondoka, yanakuja na haya yanaendelea kuchemka, yanatoka tena filter hii, tunakuja kumalizia filter hii ya mwisho hapa. Yakitoka hapa tunayapeleka sasa kwenda kuyachemsha. Unaona ni haya, kumetaka kidogo zipo, yanaenda kwenye hizo vichupa vyeusi hapa. Huwezi kumwambia mtu haya maji akaweza kaamini na haya yaliyoko hapa. Unaona? Lakini ni filter ambazo hatutumii kemikali hata kidogo. Hizi tunatumia material ambazo ni za asili, ambazo zina sifa ya kubadilisha maji yako kutoka mfumo ziliopo na zinaenda kwenye mfumo ambao unatoka hapa. Hizi ni chupa ambazo tumeziweka ndani, ukiona ni chupa za kawaida ambazo material zake ziko kama hizi. Lakini hizi chupa tulizokifanya tumezitengenezea rangi ambayo rangi hii inakuwa na nyeusi ambayo ina sifa ya kuvuta sana mionzi ya jua kuweza kufika hapa. Kwa hiyo chupa hizi ukiziona zilizokaa ndani, ile mionzi ya jua inazivuta. Kwa hiyo maji yaliyo tukishayasafisha tunaingiza kwenye hizi chupa. Kwa hiyo kunaanza chupa ya kwanza, chupa ya pili, chupa ya tatu. Hizi chupa ni nyeusi ziko ndani kwenye hicho kibox. Lakini kazi ya hizi chupa ni kuyachemsha na kulinda hiyo oksijeni nje isiweze kuwa. Kwa hiyo maji haya yanafika temperature mpaka 100, 110 mpaka 115. Kwa hiyo ni maji yakitoka hapo ni safi na salama ukishayachemsha. Lakini maji hayo unaweza kuchukua vile vile hata kahawa, kama jua likiwaka sana masaa matatu utakuwa na uwezo wa kuweza kuyatumia kwa ajili ya hiyo nani. Na tunalima mimea ambayo ni mimea dawa. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba mazao yote unaona tuliyalima eneo hili yote ni dawa. Kwa mfano tuna majani kama haya, mtu anaweza kafikiri haya ni maua. Hii sio maua, hii ni manjano au ni binzari. Ukisikia flavor yake ina sifa ya kutibu moja kwa moja na inafanya kazi. Tuna mazao mengine kama haya. Hii ni mazao ambayo yanatumika sana katika swala la viwanda vingi. Kwa mfano nikichuma hii ya kijani hapa na nikachuma hii na njano, ukisikiliza ambayo imeyokomaa ni hii hapa. Hii bado haijakomaa. Hii flavor yake ni kubwa sana na ina harufu nzuri na inatumika sana. Kwa mfano kwenye dawa za mswaki unavyoona, kwenye hizi chocolate stick, kwenye pipi kali, kwenye vyakula, hata mafuta ya kula na nini. Hii ni bidhaa ambayo inatumika sana. Huu ni mchaichai. Watu wengi wameshindwa kutunza hii michai, wanashindwa kuitumia kuvuna. Kwa mfano watu wengi wamekuwa wanakuja wanatumia kisu wanakata hapa. Tunasema hapana, uvunaji sio huo. Kama umekomaa, huu hapa nikivuta hivi unaona umetoka. Mchaichai huu unaona ulivyotoka, huu ndio umebeba protini. Hichi cheupe unachokiona chote kilichopita kwenye mstari, hii ni mchaichai. Chote hichi kilichobebwa ndio protini imebeba kwenye cheupe, utaona kinafika mpaka kunakuja kufikia hapa. Hii unatupa. Lakini bahati nzuri sana hii tunataka isiendelee kupikwa jikoni kama walivyokuwa wamezoea. Haya nikikunja hivi utaona kuna mafuta yanatokea. Mafuta haya ndio yenye sifa ya kufanya tiba. Unaona mikono yangu, haya ni mafuta. Unaona nimekusanya, sijaweka maji hapa. Haya ni mafuta. Ukiwa na mafua makali, kifua kinabana na nini, utaona na mikono yangu imeloa, lakini ndio mafuta ya lemongrass. Na yakikaa muda mfupi upepo utapeperusha, yatapotea. Hii ni tutaalamu tunaita ni windmill generator, sio windmill water pump. Kazi yake ni kwamba inazalisha umeme, umeme unakuzwa, unahifadhiwa. Kwa hiyo tunaweza tukatengeneza mashine sehemu yoyote ile kulingana na upepo uliopo. Ndio maana tunasema tunawakaribisha Watanzania. Ukiangalia hapa upepo umekuwa unazuiwa, lakini ukiangalia spidi ambayo inayokimbia hapa utaishangaa sana. Angalia panga linavyozunguka Na mota inavyozunguka. Mota hii chanzo chake ndio umeme huu unatokea.
Maji taka yale ya kule ndani bado.
Maji taka kule inatuonyesha. Kwa hiyo umeme huu unavyoona ndio huo unaona jinsi panga linavyotembea. Na ukizidi zaidi ni kwamba inatengeneza overflow na kuna sehemu ya kuhifadhi ndani. Hiyo ni kwa ajili ya roofing zile ambazo wanajenga juu, tunazitengeneza kwa ajili ya kutoa joto na kuhamisha joto ili joto lisiwepo ndani, lakini ni moja ya mashine ambayo tumeitengeneza kama hii unavyoiona mfumo wake kwa ajili ya kuzalisha umeme. Utu wangu wa jamii kutokana na utunzaji wa maji, kwanza ni kila familia. Nyumba nyingi zinajengwa lakini hazitengenezi gata. Yaani namna ya kuvuna maji na kuyatunza, namna ya kupata elimu ya kuyatunza, lakini vile vile kuhakikisha kwamba maji haya ambayo tunayo yanayotafutwa basi yaweze kutumika kwa ajili ya kuondolea ugumu wa maisha na kuweza kuwa na shamba la kutembea au shamba linaitwa mobile farm clinic. Maana yake sasa tunatoa wito wabadilike, watuone ili tuweze kuwasaidia, watukutane na sisi, tutawapa ushauri. Na sayansi haina majibu mepesi, lazima ifuate utaratibu wa ile principle science au utaratibu wa sayansi, wataona matokeo na wataamini kwamba hichi tunachokifanya. Karibuni tujiunge pamoja, taka ni mali. Karibuni sana.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Dar24 Media.